Kisha sasa mwanao aliyoko tumboni. Unashika tumbo na kukataa hiyo hali. Maombi ya nguvu, maana kwa kufanya maombi na kuikataa hiyo hali isiyopendeza unamwekea mtoto aliyoko tumboni roho ya utiifu. Unapofanya hivyo mama, mtoto anakwambia fanya hivi, kula hiki, wewe unakataa. Mtoto anakwambia kula hiki, wewe unakataa na kumtiisha. Hapo unakuwa unafanya vizuri na unapanda mbegu ya utiifu kwa mtoto aliyoko tumboni. Lakini kama kila atakachokwambia utatii, utatii, hata mtoto atakapokuja kuwa mkubwa atakutumikisha au atakutiisha. Mama, nimesema nipe kitu fulani, kama hutaki mimi nalia. Atalia mtoto, atajigaragaza. Matokeo yake ile nguo labda ulikuwa umepanga avae mpaka muda fulani, anaivua kwa sababu mtoto amejichafua, amejitupa chini, anagalagala, anataka kitu fulani. Utakapompa kile kitu ili asilie, ili agalegale, utakuwa umemtii mtoto. Mtoto hapo amekutuma, mama fanya hivi, nimekwambia lazima ufanye hivi. Kwa matendo hasemi lazima, lakini utakapomtekelezea ni hapo uelewe umetumwa na mtoto. Wewe mama sio wa kutumwa na mtoto, au mzazi sio wa kutumwa na mtoto. Wewe mzazi ni wa kuwajibika kwa mtoto. Unafanya kile mzazi unachokitaka kwa mtoto, sio mtoto atake kitu anachotaka yeye na wewe utekeleze. Unaweza ukatekeleza baadhi ya mambo, lakini sio kwa kila jambo. Ukitii kwa kila jambo, naye atakutiisha kila jambo. Matokeo yake hapo mtoto atakuwa ndo anayemuongoza mzazi. Hapo mzazi utakuwa usimami kwenye wajibu wako, bali mtoto anakupelekesha, unapoteza mwelekeo wa kuwajibika kwa familia yako. Mungu wa mbinguni atusaidie. Unapoiweka roho ya utiifu ni vizuri kwa mtoto wako au kwa uzao wako. Lakini kama mama usipokataa ni hatari kwako na kwa mtoto pia, kama utakubaliana na kila hamu ya kitu au vitu vingine, ni hatari pia kwa mtoto wako. Kwa mfano, mama utakuwa unapenda ndimu na jamii yake yote, au ndimu, limao, mbilimbi. Hiyo ni hatari kwa afya yako wewe, hata kwa mtoto pia. Kwa mama unaweza ukapata vidonda vya tumbo kwa kupenda kula hivyo vitu. Wajawazito wengi wanapenda vya ndimu ndimu au vya pilipili. Kwa mama ni hatari. Mama utakuta anapenda kula barafu. Ni hatari. Barafu huleta kifua, kubanwa mbavu kwa mtoto au nimonia. Utakuta mama mwingine anapenda kula mchele. Mchele husababisha kuumwa tumbo au kuwa na mambo mengineyo yanayekuwa katika sehemu fulani katika mama, na yanayotoka sehemu fulani katika mama, au kula udongo. Udongo, unapokula udongo huleta appendix kwa mama, na pia kula udongo unamwambatanisha mtoto na chakula cha shetani, maana udongo ni mavumbi na mavumbi ni chakula cha nyoka. Ili ujue, soma Mwanzo 3 mstari wa 14. Nitasoma. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Hapa tunamuona Mungu anampa adhabu shetani au nyoka. Tumeona mavumbi ndio chakula alichokabidhiwa nyoka. Sasa na mavumbi ni udongo. Sasa mama unakula udongo ambapo kabla hujawa mjamzito yawezekana ulikuwa huli udongo.
Lakini baada ya kuwa mjamzito unakula udongo. Kwa maana hiyo, yule aliyoko mtoto tumboni, mtoto wako ni mzuri, ametoka kwa Mungu, wewe unachukua udongo au chakula cha shetani unampa mtoto wako. Kwa maana hiyo unasema chakula changu hakikufai, wala chakula kinachotoka kwa Mungu hakikufai, isipokuwa kula chakula cha shetani. Matokeo yake mtoto anapokuja kuzaliwa anakuwa na tabia za kishetani, anakuwa mwizi, anakuwa muongo, maana umemwambatanisha na vyakula visivyo vizuri, vyakula vya laana vinavyotokana na laana, vyakula vya shetani. Naomba wewe mama, kama ulikuwa hujui, usirudie tena. Kama umeshatumia, usirudie tena, na ukomboe uzao wako kwa njia ya maombi, ukitubu na kuungama na kuacha kabisa kabisa, kuacha kula vitu ambavyo havikuletei afya yoyote na pia vinaleta madhara katika afya yako na katika afya ya mtoto pia. Elewa, shetani anatakiwa awe chini yetu, hata na mambo yake, yani tusiyakubalie au tusikubaliane na mambo ya shetani. Hata ukitaka kusoma Isaya 65 mstari wa 25 utakuta habari za hayo mavumbi au udongo ni chakula cha nani. Warumi 16 mstari wa 20 pia inaelezea vitu kama hivyo. Kwa hiyo mama, usirudie tena kuwa unapendelea vitu visivyoleta afya yoyote, vinavyoleta madhara katika afya yako mama na katika afya ya mtoto. Unapokula mchele mama, we mwenyewe unajiletea matatizo. Unapokula pilipili unamletea mtoto matatizo ya kuumwa macho. Mtoto anazaliwa macho yamejaa uchafu, ni kutokana na pilipili tunazokula. Ndimu unajiletea mama vidonda vya tumbo. Udongo pia wewe mwenyewe unajiletea ugonjwa, na pia ni chakula ambacho ni cha shetani. Unampatia mtoto wako chakula cha shetani. Unampenda mtoto wako kweli? Mungu akusaidie. Yamkini ulikuwa unafanya hivyo kabla hujajua, lakini sasa umeshajua. Naomba usirudie tena kufanya kitu kama hicho. Kama unashindwa, ingia kwenye maombi ili Mungu akuwezeshe. Kitu kikizoea kinakuwa kigumu kukiacha, lakini ukimwomba Mungu anaweza yote akakuwezesha. Isipokuwa vitu vingine vina gharama, inabidi uingie kwenye gharama. Wengine wanashindwa kuacha udongo, wengine wanakula mkaa, inaleta TB, ni hatari kwa afya yako na hata kwa mtoto pia. Mungu wa mbinguni akusaidie. Kwa akili zako yawezekana vingine uwezi, lakini muombe Mungu akuwezeshe. Mwanamke anayetambua wajibu wake anaweka ratiba ya maombi. Anaweka ratiba ya maombi kuombea ndoa yake, kumweka mume wake katika roho ya kuambatana na mkewe, ili kujua moja kwa moja yampendezayo Mungu, humlinda mume wake na kumwekea uzio wa damu ya Yesu, ili Mungu amuepushe na ajali za aina mbalimbali. Na Mungu pia amuepushe na ajali za kiroho na hata za kimwili pia. Unaweza kusema kuna ajali za kiroho au kuna ajali za kimwili. Ajali ziko za aina mbalimbali. Kwa mfano, ajali za kimwili zinafahamika. Umepata ajali au umeanguka ukaumia, hizo zinafahamika. Lakini kuna ajali za kiroho. Kwa kutazama, unaweza kutazama vitu visivyompendeza Mungu. Hizo ni ajali za kiroho, matokeo yake ukavutiwa ukatenda dhambi. Hizo ni ajali za kiroho. Kwa hiyo mama huyu inabidi awe ni mtu wa maombi ya muda mrefu, mtu wa kumlilia Mungu, mtu wa kuweka ratiba za maombi. Kuna maombi ya aina mbalimbali. Unaweza kupanga ratiba zako za maombi. Maombi ya wewe na mume wako, maombi ya wewe na familia, wewe na mume wako pamoja na familia, maombi ya mama na familia, maombi ya mama peke yake. Mama ni mtu mwenye sehemu nyingi za kufanya maombi. Kwanza, maombi ya kwake binafsi.
Pili, maombi ya yeye na mme wake. Tatu, maombi ya yeye na familia yake. Nne, maombi ya baba, mama na familia. Kwa hiyo unakuta mama ana kazi nyingi sehemu mbalimbali, lakini ukitambua wajibu wako. Usipotambua wajibu wako, utajumlisha tu maombi yote kwa wakati mmoja, lakini mambo mengi yatakuwa hayaendi sawa kwa sababu hujasimama katika wajibu wako. Mungu wa mbinguni atusaidie kujua wajibu wetu na kufanyia kazi katika muda upasao. Mwanamke huyu anakuwa na maombi juu ya uzao wake na nyumbani kwake pia. Na mara nyingine mama awe anawashirikisha mambo ya kuombea. Kwa kufanya hivyo, mama atakuwa anawawekea msingi mzuri katika maisha yao. Ebrania 3:14. Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki, mna heri, msiogope kukatishwa kwao, wala msifadhaike, bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumtakase Kristo mioyoni mwetu, tuwe naye. Mama anakaa na watoto wake, anawafundisha maneno ya Mungu, wanafanya ibada, wanamshukuru Mungu. Mama awe na muda maalumu kwa ajili ya kuwafundisha watoto maneno ya Mungu. Japo si kila siku, sio rahisi kufanya kila siku, lakini ijulikane mama anawajibikaje kwa watoto wake au kwa familia yake. Na pia sio rahisi kufanya maombi kila siku ya jinsi fulani, lakini unakuwa na wajibu fulani kwa maombi wewe na mume wako. Maombi ya wewe na mume wako hayo yanawezekana kufanya kila siku. Lakini maombi ya familia mara nyingine utakuta baba anarudi muda mwingine watoto wamelala. Kwa hiyo inabidi, lakini kwa kufundisha inabidi unatafuta muda maalum watoto leo kufanya maombi na kufundisha mafundisho fulani yale unayoona yanampendeza Mungu, ukawafundisha watoto wako ili wajue msimamo wa wazazi ukoje, na sisi inapaswa tuenende kama wazazi wanavyotufundisha. Maana vile unavyomfundisha mwanao ndivyo anavyofuata. Lakini mtoto anabadilika kutokana na vile anavyokuwa. Mungu atusaidie. Mama huwe unawashirikisha watoto maombi, kuombea mambo mbalimbali. Watoto watakuwa wanakuwa katika hali nzuri.